101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa niko na director wetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe, msije mkasema oh, nimewapiga na kitu kizito. So niaje?
Safi, sijui wewe unaendeleaje?
Niko fresh kabisa. Kwa sio kujua, labda ungetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa AGP. Yeah, ila wengi wananifahamu kwa sasa hivi kwa Director AGP.
Director AGP.
Yeah.
Na kwa nini Director AGP?
Director AGP ilikuja baada ya mimi kuingia kwenye swala la kushuti kabisa, yeah. Ndio ikabidi nibadilishe kutoka zamani nilikuwa najiita AGP the Great kwa sababu nilikuwa na company ya watu wa kuigiza.
Kwenye swala la Ndio.
Yaani nilikuwa nasimamia watu wa kuigiza, lakini baada ya kutoka kule kuingia kwenye director ikabidi nitoe ile The Great ibaki tu Director AGP.
Okay, sawa. Tukianza kwanza kwa miaka michache iliyopita huko mbali kabisa. Ulikuwa ni mwimbaji wa nyimbo tu za kawaida hizi za wanasema nyimbo za kidunia, kwa watu wengine wanasema nyimbo za kidunia.
Yeah.
So kuanzia hapo kwenye mziki, nini ambacho kilikuvutia sana kwenye swala la masuala ya mziki haya?
Kwenye masuala ya muziki ni kulingana na sehemu ambayo nimetoka kwanza.
Ndio.
Yeah, kijiji ambayo nimetoka kilikuwa kijiji cha watu ambao wanapenda masuala ya muziki. Na mimi nikajikuta nimeenda na huo upepo wa kupenda muziki.
Ukaenda kwenye swala la muziki, kwa sababu kuna watu wengine wanasema labda kuna mtu ambaye alikuinspire kuingia kwenye hilo swala. Vipi kuhusiana na wewe, nani ambaye anakuvutiaga sana?
Tukisema kwa Tanzania ambali ni inspire, zamani naweza nikasema ni MB Dogg.
MB Dogg.
Yeah.
Ulikuwa unamkubali sana huyo jamaa.
Yeah, MB Dogg, yeah.
Okay. So na baada ya kuingia kwenye swala la mziki ukafanya mambo mengi sana, mara pap ukaachana mambo ya mziki, tukakuona kwenye kushika cameras. Na kwenye kushika kamera tukaanza kuona kwenye masuala ya kuigiza. Ilikuwaje kutoka kwenye kitu ambacho unachokipenda cha mziki ukahamia tena kwenye swala lingine?
Yeah, unajua kipindi kile kwa sio kwa kipindi cha sasa hivi, nakumbuka 2016, 17, 18 kwa Kentucky ama kwa sehemu ambayo tulikuwa tunaishi, ilikuwa changamoto kubwa sana kutoa mziki na upate video ambayo unataka ama ushuti video ambayo unataka.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaja kujikuta kama na spend muda mwingi kufanya kitu ambacho like hata video kuipata inakuwa ni vigumu kwa sababu madirector walikuwa ni wachache sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay, sawa. Ndio kitu ambacho ukaamua kubadilika na wewe ukaamua kuanzisha swala la director, ndivyo?
Yeah, kwa sababu mimi nilitoka kwenye mziki ili nije nianzishe vitu ambavyo like hata wengine watakao kuja baadaye nipate kuwasimamia, nipate kuwaongoza, kwa sababu nilikuwa na vision, nilikuwa na ndoto zangu za kusema okay, kwa nini na mimi hapa nilipo na kila kitu nakipata, kwa nini nisifanye kitu ambacho hata baadaye watu watakuja kuona mafanikio yake, kwa sababu tayari jina nilikuwa nimeshalitengeneza kwa sehemu ambayo naishi.
Ndio.
Yeah.
So okay, na tunakuona sasa hivi unapiga picha. Kwenye swala la kupiga picha, changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye hizi mishemishe za kupiga picha? Na unajua mambo ni mengi sana, so unaenda state, unaenda huku na huku, kwa changamoto zipi ambazo unazozipitia wewe?
Da, kwenye kupiga picha kwanza tayari nilikuwa nimeshakata tamaa kwa sababu changamoto kwenye picha ni kubwa. Naweza nikakupa mfano kidogo. Unaweza ukamshika mtu picha ambazo mmeelewana idadi ya picha. Like mfano umesema okay, mimi nitakushika picha 6 kwa $100. Lakini unapomshika picha, zile picha 6 zikienea kumtumia, changamoto inakuja, anaanza kuambia okay, mbona ulinishika picha zaidi ya hizi? Mbona niliona picha kama hii kama hii? Wakati kipindi mpo location ulimuonesha, akachagua picha ambazo yeye anazitaka. Ukimtumia zile picha na ukamwongezea na picha zingine mbili, anahitaji tena apate picha zingine ya zaidi.
Zaidi.
Na kingine ambacho kinakuja kutokea kwenye kushika picha, tunapitia changamoto ya kutoaminika na watu ambao tunaishi nao kwenye mahusiano.
Ndio.
Ni wachache sana ambao wanatuamini sisi wapiga picha na madirector kwa mambo ya mahusiano.
Na inatokea inakuwa ni changamoto zipi? Kwa sababu kwenye swala la mahusiano watu wanasema kwamba madirector bwana ndo wanaokula kondoo wa bwana. Yaani ukienda kupiga picha au na nini, kwa sababu tukiangalia kabisa kwa madirector, kila director, madirector wote ndo wa kwanza kuongoza kuwa na namba nyingi za watoto wa kike. Na tukianza na wewe pia, najua hilo swala lipo kwako. Na kwa nini wanawake zenu wanakuwa hawaamini?
Hawatuamini kulingana na watu wanaotuzunguka. Maana siwezi nikakuficha kwenye udirector ama ushikaji wa picha, hauwezi ukazungukwa na wanaume. Asikudanganye mtu. Ukiona mpiga picha ambaye anazungukwa na wanaume, ujue hivyo bado hajawa mpiga picha.
Na mnaonekana muaminiki sana, na hata kwa wanaume wenzenu wanasema kwamba wewe jamaa wewe unatoka na wanawake 1000.
No, wanaume ni lazima wasituamini kwa sababu wanahisi sisi ndio tunatoka na wanawake zao. Lakini sio siri, mimi sijawahi kutongoza mtu ambaye namshika picha.
Kweli kabisa.
Wote mwanamke akinitafuta kwa kumshika picha, siwezi nikamtongoza. Na hata mwanamke ambaye niko naye sijawahi kumtongoza kwa kushika picha na sijawahi kumshika picha.
Kweli kabisa.
Yeah, na kama ana picha ambayo ameshikwa na kamera, sio mimi.
Okay.
Yeah, huwaga nakataa.
Ya, na ngoja kwanza turudi kwanza hapo kabla hatujaingia hapo tena. Kuna kitu kingine ambacho bwana mimi huku kwenye mitaa na kitaani nimesikia huyu jamaa wanamuita Captain wa Masingo hapa Bowling Green. Captain wa Masingo ni kijana ambaye hataki kuoa. Kwa jina lingine tena wanachombeza chombeza wanamuita Mwambino. Hivyo vitu vyote bwana, kwa nini vinakuangukia wewe? Wanakuita Captain wa Masingo, mara wanakuita Mwambino. Ni kulingana na nini? Ushikaji wa picha au kutokuoa?
No, nafikiri ni sio ushikaji wa picha, ni kutokuoa. Kwa sababu wanavyoangalia watu ambao wapo nyuma yangu na mimi wanakuja kuona why hujaoa. Lakini nitakachoambia kitu kimoja, kila mwanaume ama kila mtu anajua anachokitaka kwenye maisha yake. Yeah, sio eti mimi sitaki kuoa, nataka kuoa, lakini sababu ya mimi itanifanya nioe ni ipi, na nikioa nafikiria nini hapo baadaye kabla sijaoa.
Sasa na mizunguko yako ni wanawake, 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 wanawake. Sasa hujapata hata mmoja wako ambaye unaweza kuchukua kwenye hao watu ambao unazunguka nao ili ukachukue jiko, kwa sababu watu wanakusumbua sana, wanakuita Mwambino, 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 Captain.
Kutokuaminiwa.
Kutoka Amerika.
Yeah.
Vipi kuhusiana, ulisema kwamba una shemeji na mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano sasa hivi. Huyo mwanamke mlikutana wapi first of all?
Yeah, na mwanamke, lakini watu wanaomfikiria sio ambaye ni naye. Na mwanamke mwingine kabisa ambaye hajulikani.
Hajulikani.
Na kukutana naye, nimekutana naye state nyingine ambayo nilikwenda kufanya kazi.
Ndio.
Ya, yeye alikuwa kama mwalikwa kwenye hiyo sherehe, nikakutana naye. Lakini sikubadilishana naye namba. Nilimuonaga tu baadaye, kumbe kuja kuangalia kwenye Instagram yangu ni friend wangu. Kwa sababu nilimfahamu kupitia picha ambazo aliposti.
Ndio.
Nikakumbuka zile picha, zile nguo ambazo alivaa pale, kumbe ni yule ambaye nilionaga kule, ndo tukaanzaga mazoea hapo mpaka sasa hivi nipo naye kwenye mahusiano.
Hapo. Sawa, mara pap madirekta wengi na washika picha huwa wanachelewa sana kuoa, ni kwa sababu gani?
Kwa sababu tunahitaji cha kwanza kufanikisha kile ambacho tulichokianzisha.
Na sio kwa sababu ya wanawake kuwa wengi kwenye mahusiano?
No, hapana, no. Kwa sababu sitokuficha. Ni mfano kama msanii. Msanii hawezi akaoa kabla hajafanikisha kile ambacho anachokitaka yeye.
Ndio, wewe unachokitaka ni nini labda?
Ninachokitaka project yangu ama vitu ninavyovifanya mimi vikubalike zaidi na watu, kwa sababu unapooa unaingia kwenye gharama nyingine. Inawezekana sasa hivi mimi nilikuwa like na uwezo wa kuspend like tuseme kama ni dola 100, nilikuwa na uwezo wa kuspend dola 50 ama 60, lakini nikishaoa itabidi ile dola 100 ile naweza nikaspend 20 tu, lakini ile nyingine yote ikakaa kwenye matumizi ya familia.
Ndio. Ndio.
Ni tofauti na jinsi nipo single, naweza nikaspend, naweza nikabaki na 20, lakini nyingine yote nikaspend kwenye project zangu. Huo ndo unatujia ugumu kuoa mapema.
Okay, sawa. Unahusishwa bwana kwenye mahusiano na mwanadada mmoja ambaye ni maarufu sana, na wewe ndo mpiga picha wake official kabisa, ambaye anaitwa Madonna, na dada huyo ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo yake haya, na watu wengi wanakuhusisha kwamba wewe ndo ambaye unatoka naye, na hapa ulipofika tu wakakuuliza kuhusiana na namba, vipi napataje namba ya Madonna nini, na watu wote wanakushikilia wewe kwamba wewe ndo una date naye. Tuambie nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Madonna?
Unajua mimi huwa napenda kufanya kazi na watu waaminifu.
Ndio.
Madonna nafanya naye kazi ni uaminifu, lakini kwenye mahusiano inaweza ikatokea huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi tunafanya kazi tu, sipo naye kwenye mahusiano ya hatupo.
Ndio. Mnafanya kazi lakini mpo kwenye mahusiano. Unaweza ukampigia simu?
Kumpigia simu naweza, lakini sipo sure kama anaweza akapokea kwa sababu leo si ni Sunday, sipo sure kama anaweza akapokea.
Ndio, unaweza kumpigia. Na kwa nini Sunday? Unajua di ratiba zake ndugu yangu?
Unajua ule mwanamke, mimi hapa nikiongea nitaonekana ni muongo, lakini ni mtu ambaye anaendesha ibada ya vijana sehemu anapoishi.
Anaendesha ibada ya vijana sehemu ambayo anakoishi.
Yeah, anapoishi. Kwa jinsi mnavyomtazama yeye mitandaoni na vitu anavyovifanya ni tofauti. Ndio maana nimesema leo kumpata kwenye simu, japokuwa amenicall, amenipigia video call.
Amekupigia video call.
Ya ilikuwa saa 12 na dakika 45 ya 43. Sasa yeah.
Guys, acha kwanza ampigie Madonna simu.
Sidhani kama atapokea.
Tuone asipopokea lakini apokee kwanza. Na
Yeah, tujaribu tuone. Yeah, vipi?
Hey,
Yeah, mambo?
poa, habari yako?
Safi. Yeah, naona umenipigia simu, simu ilikuwa mfukoni.
Simu ilikuwa mfukoni. Baadaye hapo nilikuwa naanza kuniandikia ndo nikakupigia afu ananiambia simu ilikuwa mfukoni. Unafikiri siku hizi unakuna kufanya?
Yeah, simu ilikuwa mfukoni, unajua nipo msibani, ndio maana simu ilikuwa mfukoni. Sasa nilipokuandikia
Hauko mpya kwangu. Venye unawafanyia wengine tuko kwa masi na vionaga.
nafanyaga nini?
Alo.
Leo nakuwa tu naiona unajisemesha unashindwa hata kuwapokea.
Okay, tutambulishe kwa shemeji yetu ndugu yangu. Tutambulishe kwa shemeji yetu. Shemeji. Shemeji.
Naam.
Mambo anasemaje?
Salama mzima.
Mzima kabisa. Na naongea na Madonna sivyo eh?
Kaka Jambazi.
Wewe ndio shemeji yetu.
Kaka Jambazi.
Hapana.
Nakujua sauti.
Okay, lakini wewe ndio shemeji yetu. Mbona hapana, mimi nishaongea naye, nataka sasa nidhibitishe kutoka kwako.
Simulize jaki yenye takujibu ndo.
Yaani nipate sasa ule uhakika ule mia mia kabisa kutokea kwako, kwa sababu yeye tayari ashaniambia. Na ni huyu nikwambie kitu kimoja, huyu ni ndugu yangu, kwa hakuna kitu ambacho anaweza kanificha. Yaani kitu chochote kile. So sasa wewe nidhibitishie, kwa sababu sitaki ajue nini na nini. Wewe nidhibitishie, tunataka tujue wewe kama wewe ndio shemeji au vipi.
Leo usiku hapo kona nirekodi ndo nitie hapo kwa YouTube wapi.
Jamani, sikurekodi, tupo hapa kwanza, nataka tu nijue. Yes, ni ndugu yangu, si tupo naye hapa.
Polisi muulize, yeye alikwambia
Yeye ashaniambia, siwezi kuambia kile alichoniambia, nataka tu nidhibitishe kwako jamani.
sikia venye alikwambia ndo.
Hapana, wewe unajua aliniambia nini?
Yeah, mimi najua mbona venye alikwambia.
Aliniambia nini? Na unajua huyu ni ndugu yangu.
Venye alikwambia
Hebu kwanza tu, hebu kwa kwanza serious jamani, kwa serious. Niambie kwamba niambie kwanza kwa kwanza serious.
au na nyie no mimi siwezi
Niambie kwamba kwa sababu unaona alikwepa kwepa sana nini na nini. Kwa kwanza serious, tuende kwanza straight. AGP ni nani yako? Ndugu yangu.
nani?
Ndugu yangu AGP ni nani yako? Tuambie kwanza. Ndio maana nimeanza kuita shemeji.
Kwani alikwambia aje? Ndio nimekwambia.
Siwezi kukuambia mpaka kwanza unijibu afu ndo nitakwambia aliniambia nini.
Yeah.
Sasa mbona unacheka cheka?
Sasa nikataza kumwambia mtu kitu
Haina shida, wewe ongea. Huyu mimi hapa ujisikie huru kwa sababu huyu ni ndugu yangu kabisa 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 kabisa, yaani ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Damu moja kabisa ni. Yaani nilipozaliwa mimi yeye ndo amenilea, yaani amenikuza, yaani vitu vyote hivyo anajua kila kitu kuhusiana na mimi. Kwa hiyo wewe usinifiche kabisa. Ndio. Nakusikilizia.
Ah, mna hiyo swali kwa mfuko kujibu.
Haipo nguvu kujibu.
Swali kumuulize.
Inakuwaje nguvu? Yeye ashanijibu tayari, yeye ashanijibu yeye kama ndugu yangu, tumeshamalizana yeye kama ndugu yangu ameshanimaliza na ameshaniambia kila kitu. Yaani tushamalizana. Kwa hiyo yaani kinachobaki ni wewe.
Okay, ni manager. So ni manager.
Kuhusiana na masuala ya mahusiano, mimi siongelee kuhusiana na manager. Manager ni vitu vingine na mahusiano vitu vingine. Na yeye hajaniambia masuala ya manager.
Eh, sana mahusiano mimi sina jibu kweli.
Hapana, unaweza huwezi kukosa jibu. Na inakuwaje unamkana ndugu yangu mbele? Unakana ndugu yangu mbele yangu mimi mwenyewe na ni ndugu yangu kabisa, unamkanaje ndugu yangu?
Unajua kama wewe sikuaminiagi sometimes.
Sawa, najua umwaminiagi, lakini uniambie kwanza mimi ni
Na wewe ndo sikuaminiaje.
Sawa, najua uniamini, lakini sasa ndo uniambie kwanza mimi kama ndugu yake nijue. Mimi hivyo vitu vya kuniaminia wewe kutokuniaminia, yeye ndugu yangu kama ameniamini, wewe ni nani usiniamini? Yeah.
Okay, ndakwambia baadaye.
Hapana, huwezi kuniambia baadaye kwa sababu niko na ndugu yangu hapa hapa, inakuwaje uniambie baadaye? Unaona hivyo kama una
So nimeshakuandikia kuna namba yako.
namba yangu mimi?
Yeah.
Let me check it out. Ngoja niangalie kwanza kwenye namba yangu. Usikate simu, subiri.
Okay.
Haya bana. Manager. Namba, mbona sioni?
Subiri nikuandikie.
Subiri, subiri, haya. Simu yake inataka kusha charge bwana, why?
Okay.
Niandikie faster bana.
Tayari.
Oh, sasa kwa nini usiongee hapa mbele za watu?
Hamna, siwezi.
Hauwezi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa unamkana ndugu yangu? Yeye mbona alivyoniambia na wewe unavyoniambia ni vitu viwili tofauti.
Alikwambiaje?
Siwezi kukuambia, lakini kwa nini? Kweli kabisa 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 kabisa, sure. Unamkana ndugu yangu?
Hamna, simkani na naongea kiukweli.
Ndio ukweli.
Yeah, ndo ukweli huo.
Wamekukana ndugu yangu. Sawa, sawa.
Baadaye kwanza. Yeah.
Oh yeah. Masela. Alichokisema Mwamba ni kweli. Ameandika hapa kwamba ni rafiki yake, ni rafiki, rafiki. Ndicho alichokiandika hapa kwamba ni rafiki. Hebu ona hapa amesema kwamba ni rafiki yake. So, au ndo mlivyopangana ni ndugu yangu?
Yeah. No, sijawahi kupangana na yeye. Ijapokuwa like unajua watu ni wengi sana wanazungumzia kuhusu kwa nini mimi peke yangu ndo nina namba zake.
Ndio.
Hiyo sio shida. Shida inakuja kutokea like nilijuana naye sio mwaka huu, toka mwaka jana, lakini kwa hali ambayo mara kwanza mimi kukutana naye, picha za kwanza ambazo nilimshika ndo ambazo zilimfanya yeye aone kama kwa mfano jamii yetu sisi like inapenda wanaume sana, inapenda wanawake sana, kulingana na zile picha za kwanza jinsi nilivyomshika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa watu wote wakamnifuata mimi, wakamfuata na yeye, sijui wanahitaji namba zake nini na nini, na watu wengi walikuwa wafahamu sehemu anapoishi.
Ndio.
Nafikiri mpaka sasa hivi watu wengi hawafahamu sehemu anapoishi.
Ndio.
Japokuwa baadhi ya watu walikuwa wananiambia sijui anaishi ngambo za sijui za like wapi kule ambapo wagana sema anaishi sehemu nyingine.
Ndio.
Lakini wengi walikuja kujua sehemu anaishi ni siku hizi. But mimi sio shida kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi, maana ninapokutana na mtu ambaye tunaendana, ya huwa tuna make ile premise ya okay, sisi tufanye kazi, na sio kila picha namshika kwa hela, kwa sababu tayari like tunaelewana.
Ndio. Mnaelewana.
Yeah, naweza nikamshika baadhi ya picha kwa hela, zingine nikampa kama offer.
Ofa.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye tunaelewana naye.
Ndio.
Lakini kwa watu ambao hawaelewi wanaweza kahisi kama nipo naye kwenye mahusiano, lakini kama unahitaji kumtongoza, akikukubalia ni wewe, akikukatalia usinifuate mimi.
Sasa wewe ndio mtu ambaye una ukaribu naye.
No, mimi huyu Madonna ananichukulia kama rafiki yake, tena ananichukulia kama manager wake, kwa sababu vitu vingi mimi ndo namsikiliza. Na baadhi ya kazi zake akitaka kufanya kazi na mtu sijui ya video, mimi naweza nikawasaidia mkapata kufanya naye kazi vizuri. Kama yeye akikushinda, hata mimi naweza nikakusaidia ukapata kufanya naye kazi ya video vixen. Mimi na uwezo wa kukaa na wewe na yeye tukaongea tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
So kwa wale ambao mlikuwa mjui na leo ndo mmesikia ukweli, kwa wale ambao mlikuwa na wasiwasi kwamba Mr. AGP for real kwamba yeye ndo anatoka na Madonna, amethibitisha kwamba hapa watoki na Madonna mwenyewe akathibitisha kwamba hawapo kwenye mahusiano. Lakini anasema siku za mbeleni maybe inaweza ikatokea, lakini kwa sasa hivi hawapo kwenye mahusiano, ni mtu na rafiki yake na jamaa yupo kwenye mahusiano. So labda neno la kuambia labda mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kuhusiana na swala la picha, unapigaje picha na wanakupataje?
Kwa sasa hivi mimi nahusika na vitu naweza nikasema kwa sasa hivi nahusika na vitu vitatu, lakini siku zinakuja hapo mbeleni nataka kuongeza kitu kingine. Cha kwanza naweza nikasema nashukuru sana kwa kumsupport ndugu yangu Kaka Jambazi TV.
Na kitu kingine, ngoja kwanza, nimesahau kukutambulisha jamani. Samahani, huyu hapa ndo mtu wa kwanza kugundua kipaji changu cha kuhoji, na video yangu ya kwanza kabisa ukiscroll chini kabisa kwenye Kaka Jambazi TV, video yangu ya kwanza kabisa mimi kuhoji, huyo ndo aliyefanya na yeye ndo aliyeishuti. Kwa mtu wa kwanza kabisa kutambua kipaji changu ni yeye hapo. Kwanza nashukuru sana. Kwa tena mimi ndo naikuja kumuhoji sasa hivi. Ingawa tumetibuana lakini nimemuhoji sasa hivi. Okay, unaweza kaendelea.
Yeah, cha kwanza nachokifanya mimi nimeanza na photographer. Photographer nikaona sijarizika. Nikatoka kwenye photographer nikaingia kwenye udirector. Nikaona udirector sijarizika. Nikakutana na kijana mwenzangu mpambanaji ambaye kwa sasa hivi ndo mshauri wangu mkubwa, ambaye aliona ninachokifanya akasema okay bro, tunaweza tukafanya baadhi ya vitu na sisi tukafika. Sasa hivi ninavyokuambia tupo masio wawili kwenye TV ya Bowling Green, ya Bowling Green Online TV ambayo kifupi chake ni BG Online TV. Na watangazaji wa kwenye BG Online TV ni kijana Nicholas ambaye ndo partner wangu kwenye ile kazi, lakini usisahau tena kwenye BG Online TV utamkuta na yeye atakuwemo kwenye baadhi ya vipengele, yumo mule na atakuwa anaonekana. Hatuwezi tukamtupa kwa sababu tunaamini anachokifanya na TV ni ya nyumbani, na Kaka Jambazi TV itaendelea kuwa pale pale.